69 Media exclusive update.
Lakini muda wake wa kuishi duniani ulikuwa umekwisha, na ndiyo maana Mungu ameamua amchukue. Mimi situmii ile Mungu alimpenda zaidi. Mungu anatupenda muda wote, tangu tuko hapa duniani anatupenda. Sio swala unajua Mungu amempenda zaidi, hapana. Mungu anatupenda wakati wote, lakini tuna muda hapa duniani, na dini zote zinaelezea hivyo kwamba tunaishi kwa muda, tutaondoka. Kwa hiyo tujitayarishe kwa kurudi kwa Mungu, kwa kutenda haki, kwa kuwa wa kweli na kadhalika. Haya ndio yatatusaidia, sio dhulma, sio maringo, sio kujisahau kwamba utaondoka duniani. Hapana, whatever the case. Fredy tumemwona bado kijana kabisa, tena handsome, lakini muda umefika, imebidi aondoke. Zile sababu Mungu ndiye anajua. Unaweza ukalala tu usingizini usiamke, sio lazima uugue. Sawa jamani? Kwa hiyo wito wangu kwamba tujitayarishe, wakati wowote tunaweza tukaondoka duniani, wakati wowote. Tuwe wa kweli, tuwe wasafi, tutende haki, tuwe waadilifu. Haya ndio yatatusaidia mbele ya Mungu. Asanteni sana.
Maneno yako kwa vijana ambao wapo kwenye tasnia na wanaamini ya kwamba wanafika umri kama Mzee Chilo, lakini sasa hivi dunia imebadilika. Maneno yako kama mtu wa hekima kabisa kwenye tasnia ni yapi kwa vijana wanaofanya tasnia ya maigizo?
Kijana, kama umeipenda tasnia hii kwa dhati kabisa, basi itendee haki, kuwa na nidhamu, fanya yale unaelekezwa na director wako, na pia usijisahau. Kujisahau ina maana kwamba kwa vile wewe ni kijana umeanza kuwa star sasa, wale wajukuu zetu hawana salama tena, unawalaghai watu, unawadanganya watu. Hapana, kuwa na nidhamu, wasikilie viongozi. Kama kufika location saa 12 asubuhi, kweli fika saa 12 asubuhi. Hata kama utashuti kutwa nzima na kucha nzima, vumilia, tekeleza lile lilokupeleka pale, kweli utafika mbali, utafika kuliko hata huyu mzee anazungumza hapa kabisa. Nawashukuru kwa hilo, asanteni.
La mwisho mzee wangu. Je, unahisi yes.
La mwisho, alafu asiniulize mtu mwingine. Sawa,
Je, unahisi Fredy hicho ndio kitu kimojawapo kimemfikisha hapa alipo?
bila shaka, ndio maana wengi tuko hapa, bila shaka.
Kwa hiyo unathibitisha kwamba Fredy ni mfano tosha kwa wasanii wengine kuweza kufikia ndoto zao au jitihada zao.
Nini maana ya kuthibitisha? Pamoja na haya tuna madhaifu, hatujakamilika, lakini nidhamu kwanza. Kazi ukiipenda utaweza kujitolea kwa wakati wote.
La mwisho kabisa, mzee wangu, la mwisho kabisa ili hapa.
Ala, kumbe ile ilikuwa sio la mwisho.
Ili la mwisho kabisa.
La mwisho kabisa.
Tasnia kwa sasa imekuwa kama kimbilio ama kichaka cha kujifichia. Wasanii wa muziki wanatoka wanahamia kwenye Bongo Movie. Hii kwako huwa unaionaje?
Haya ni maendeleo, sio chaka. Tafadhali, unatutukana unaposema tasnia ni chaka. Sio chaka.
Kwa maana ya hawa wasanii ambao wanakuja.
Tasnia hapana, tasnia hii iko wazi kwa mtu yoyote, hata wewe. Inapanuka, inakuwa, inakaribisha watu wote. Leo imemkaribisha kiongozi wetu wa nchi hii Mama Samia, amekuwa wa kwanza yeye. Utasemaje ni chaka kijana? Tafadhali safisha hilo jina tafadhali sana. Na inaendelea. Unaona hata zana mlizokuwa nazo zamani hazikuwepo hizi, hakuwa na kamera namna hiyo, hakuwa na maendeleo teknolojia namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa jamani, tasnia inakuwa. Asanteni sana.
69 Media exclusive update.